Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Najma.
Najma, unatokea wapi?
Tabata.
Najma ni mzuri.
Asante.
Ni mzuri sana.
Asante.
Nyumbani kabisa ni wapi ulikozaliwa?
Mimi nimezaliwa hapa Dar.
Wewe ni Mzaramo?
Hey, kumbe Dar Zalamu?
Ninavyojua mimi.
Hamna. Mimi wa hapa hapa tu.
Kabila gani?
Kimjini mjini, Mzigua.
Mzigo wa Tanga.
Eh, lakini nimezaliwa Dar. Kwa mimi wa Dar.
Ushakufika Tanga?
Zamani sana yani.
Hata salamu ndio Kizigua unaijua?
Ah, sijui ila mtu akiongea namuelewa.
Kabisa.
Mm.
Wewe hata kuongea kidogo ujue.
Sijui.
Ila ni mzuri sana.
Asante.
Hivi ni tabia gani ambayo hauipendi kwa wanaume wa Dar es Salaam?
Tabia nyingi
Kama vile?
Kwa wanaume wa Dar es Salaam. Sio nianze na ipi sasa? Wanaume wa Dar es Salaam wengi wao wana tabia mbaya mbaya.
Tabia gani?
Sijui nashinda kuelezea, ila sipendi kama tabia za wanaume ambao wanapenda kuslope, yani wanapenda kuteleza kwa watoto wa kike. Unakuta mwanaume umejuana tu juzi, kesho yani mwanaume ndo anaanza kuleta yeye shida zake. Sasa siku hizi wanaume wengi mjini wanapenda kulelewa, kwamba kesho tu tayari ana shida. Sio wanawake, maanake unasemaga wanawake umemtongoza leo kesho analeta shida. Siku hizi wanaume, mwanaume amekutongoza leo, kesho kutwa tayari amepata msiba, mama yake kijijini sio kafa, umtumie nauli. Kwa wanaume wa mjini waache tu kuteleza, waache kuslope.
Mungu ana watu wengi. Kumbe kuna wanaume ambao wanateleza kwa wanawake.
Sana, wanaume wengi wanapenda kuteleza siku hizi sana.
Ushakutana nao?
Yaani mwanaume eti mnakutana, kabla ya yote anaanza kuuliza unafanya kazi gani? Wewe mtoto wa kike hujamuuliza kazi yake, yeye anaanza kuuliza wewe unafanya kazi gani? Sasa hii imekaaje?
Mtu kama huyo unamchukuliaje na unaishi naye vipi?
Siwezi kuishi naye huyo mtu. Namdharau. Kwa sababu mimi sijataka kujua kazi yako wewe, kwa nini unani approach tu unataka kazi yangu? Yaani nini? Ina maana wewe unataka kuteleza, unataka kujua kama nina hela au sina. Kwa hivyo
Sifa mbili za mwanaume ambaye anaweza akatoka naye Najma.
Mimi nataka tu mwanaume mwenye akili zake timamu, smart, mwenye kujiheshimu, mwenye kujielewa, hivyo.
Bora awe na pesa nyingi au bora awe na wanaume?
Pesa nyingi sio shida. Hata kama anazo za kawaida. Ila awe na akili zake timamu, anajielewa, anajiheshimu, ana upendo. Upendo kwanza. Yaani wanawake sisi tunadanganyika kwa vitu vidogo tu. Yaani ule upendo tu mtu anaweza akakupenda kuliko hata pesa zako.
Hivi Najma, ni mwanaume akija kwa staili gani au utamjuaje kama mwanaume ananipenda?
Upendo unaujifichi, unajionyesha, yani unajua tu kabisa yeye huyu ananipenda.
Kweli? Usha kumpenda mwanaume afu yeye hajawahi kukuapproach?
Hapana, sijawahi.
Najma wewe.
Sijawahi.
Hivi ikitokea unaweza kwenda kumfuata na kumwambia?
Siwezi.
Utatumia mbinu gani?
Kwanza mimi mwanaume nikitokea labda ndio imetokea, ndio Ndio ishatokea, atakuja tu yeye.
Ishatokea, eh? Utafanyaje?
Lazima atakuja yeye. Yaani lazima.
Silaha mbili ambazo unazitumia ili aweze kuja sasa.
Sina silaha lakini atakuja tu, yani hiyo lazima atakuja. Kuna vitu havielezeki
kwenye kamera. Si ndio? Havielezeki kwenye kamera. Sasa Najma, mtu anataka kuja kukuoa, natakiwa aje na mahari ya kiasi gani au kitu gani ambacho anaweza kukupa kwako ikatosha kuwa mahari kwako na kukubali kufunga naye ndoa?
Kwenye mahari hapo inategemea, hata kwa msahafu mimi naolewa.
Kweli?
Au amini?
Sasa mimi naongea, wewe ndio niongee naye ndio muhusika. Ndio maana nimekuuliza.
Msahafu naolewa kama mume ananiona hapo msahafu.
Msahafu tu. Kamera inafika mbali. Sije kafika kesho mtu anakuja na msahafu wake unamtolea nje.
Kweli.
Ashakuja kutokea mtu anataka kuja kuoa afu kakataa kwa namna yoyote.
Shakataa.
Kwa nini?
Ai, sijampenda.
Kwa nini hujampenda?
Sina yatokea tu yani mtu eti from nowhere utoke huko mimi hata hatujapendana uje kunioa.
Huyo mwanaume ambaye anakuja kupata bahati ya kumuoa Najma, ni kitu gani ambacho umemtunzia mwanaume wako au hujawahi kumpa mwanaume yeyote au hujawahi kufanya kwa mwanaume yeyote, akija kukuoa yeye atafaidika nacho?
Kuna surprise nyingi sana hapo. Akija atazikuta.
Mpe mbili, mpe mbili.
Siwezi kuzisema. Nikisema tayari itakuwa sio surprise.
Basi ninong'oneze mimi.
Atakuja kukutana nazo.
Kweli? Lakini umemwandalia.
Nyingi.
Sio mbili tu.
Sio mbili, nyingi tu. Kuna vitu vingine havielezeki yani kwa mdomo.
Neno moja kwa watoto wa Tabata.
Si niwaambiaje? Sijui.
Mwambie chochote, hata kuwasalimia tu.
Sijui niwaambiaje. Nawapa hai tu.
Mimi nataka ufanye kitu kimoja. Nakupa mic hapa. Umwambie mwanaume wako ambaye atakuja na msahafu kuoa, muahidi ukija utakutana na kitu gani na kitu gani na kitu gani. Hii hapa mic.
Siwezi kusema sasa vitu vyake.
Shika. Basi msalimie afu mwambie mkaribishe.
Haya, mume wangu mtarajiwa, utakayekuja na msahafu wako utakutana na surprise nyingi. Siwezi kuzisema ila surprise ni nyingi sana. Vitu vingi vipo special.
Basi sawa.